Ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na David Kampista, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania akitokea Clouds.
Ehe, umemwona Farani, umemwona mpumbavu mtoto.
Kampista, habari yako? Nimemuona.
Mshenzi mshenzi, achana naye. Ehe, niambie mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, mambo yanaenda
Eh bwana safi, niambie.
safi kabisa. Young Africans wanashuka dimani kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya robo finali. Namna ambavyo unavyotazama mwenendo wa klabu ya Young Africans kwa hivi sasa, unawaona katika hatua ya robo finali?
Nafasi wanayo kwa sababu sasa hivi timu yao imeanza kurejea kwenye ubora ambao ulionekana kutetereka, na uzuri ni kwamba mechi wanaimalizia katika uwanja wa nyumbani ambao unasema ukiwa nyumbani mara zote unakuwa na advantage, sio mara zote, asilimia kubwa unapokuwa nyumbani wewe ndo una kila kitu, uwanja wa kwako, maandalizi, mashabiki, unajua unapokuwa nyumbani unakuwa unajitawala. Hata wewe ukiwa nyumbani kwako unajua unavyokuwa huru namna ya kuishi unavyotaka. Kwa hiyo Yanga wana kila kitu, lakini pia ushindi waliopata dhidi ya Al Hilal Omdurman umeboost kile ambacho kilionekana kutetereka. Unajua mechi iliyopita iwapo wangepata sare mechi ya Jumamosi wangelazimika kushinda kwa magoli kuanzia 3, kwa sababu mechi ya kwanza na MC Alger ambao wana alama 8, Yanga ingeshinda ingefikisha 8, lakini wanapaswa kushinda kwa tofauti kubwa ya magoli dhidi ya wapinzani wao ambao waliwafunga goli 2. Lakini ukitazama baada ya ushindi dhidi ya Al Hilal, tafsiri yake ni kwamba Yanga wanahitaji kupata ushindi wowote wa bao 1, 2, hata 10, hata 100, lakini as long watashinda watakuwa wamequalify robo final. Kwa hiyo ushindi dhidi ya Alger umeboost hiki ambacho wanakitaka kukifanya siku ya Jumamosi. Na trend ya matokeo, unajua tangu wamepata sare dhidi ya Mazembe wakaja kushinda dhidi ya Mazembe, wamekuja kushinda na Al Hilal, unaona grafioni kama inapanda, lakini pia hata performance ya mchezaji mmoja mmoja inaonekana kuongezeka. So kwa kuzingatia hayo, kwa morali ya timu, nafahamu pia kuna motivation, motisha ambayo inatolewa. Naona Yanga wakienda robo finali, na historia pia ya msimu uliopita dhidi ya Belouizdad, Yanga walivyochachuka wakiwa wanahitaji tena, walikuwa wanahitaji goli 4, sio kushinda, tuna goli 4 kwa sababu head to head walikuwa wamepoteza, walifunga goli 3. Unaona hiyo. Kwa hiyo sasa wanakuja kwenye mechi ambayo hawahitaji idadi kubwa ya magoli, wanahitaji ushindi. Nadhani Yanga wana kila sababu ya kuenda robo.
MC Alger wataingiaje katika dimba la Benjamin Mkapa? Waarabu inazoea, wana tabia zao, tunawafahamu.
Wana tabia zao. Tabia zao Waarabu wanapokuwa ugenini huwa hawakunjui makucha. Wanacheza kwa nidhamu kubwa ya kujilinda, hawashambulii muda mwingi. Ni tabia zao. Hata Al Ahly wakija Tanzania wanacheza vivyo hivyo ugenini popote pale. Zamalek licha ya ukubwa wao, lakini mara zote wanapokuwa ugenini wao wanacheza kwa namna hiyo, kwa kujihami. So ninategemea watacheza kwa kujihami zaidi, lakini watakuwa na moments ambazo watahitaji kutengeneza mazingira ya kuwalazimisha Yanga wao ndo waitafute sare ama ushindi ambao kwa Yanga nadhani ndio watakuwa na faida. Kwa hiyo kwa upande wao watakuwa wanataka kutengeneza threat, either wafunge goli la mapema ili warudi kwenye msingi wao kujilinda, kujihami zaidi, ama watajihami kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa sababu wao hawana cha kupoteza. Maybe watareact pale ambapo Yanga watakuwa wamepata kitu chochote katika mchezo. Kwa hiyo kujihami litakuwa ni priority kwa upande wao. Lakini siku hizi mpira wa kisasa wanasema njia nzuri ya kujilinda ni kushambulia. So sijajua kama na wenyewe wataiapply hiyo mbinu ya kushambulia, ili kwa sababu unapomshambulia mpinzani maana yake unamfanya na yeye attention muda wote. Ni kwamba muda wote kinawaka, lakini nadhani watakuja kwa kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Hivyo Yanga wanapaswa kuwa makini sana sasa, kwa sababu watakuwa wanaitoa timu yao kwa asilimia kubwa ili kutafuta matokeo, wasiruhusu wapinzani. Wana mchezaji kama Kipre Tchetche tunamfahamu, japokuwa hapati nafasi kubwa sana, lakini kihistoria kuna wakati makocha huwa wanaamua kuwapa nafasi wachezaji ambao wana historia na kucheza na dhidi ya mpinzani ambao wanakwenda kukutana naye.
Kwa mfano Kipre ashacheza na Yanga na amekuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo kocha anaweza kuopt kumpa nafasi kuja kucheza, akimbia, ashauzoea uwanja wa Mkapa, akaja kuleta madhara kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo nafikiri Yanga wacheza kwa tahadhari kwa sababu wanaweza wakaja na huo mpango kwamba njia bora ya kujilinda ni kushambulia na wakaja kuleta madhara.
Mwalimu wa Yanga Ramovic ana kazi kubwa ya kufanya kimbinu.
Ramovic ameshajipambanua, gusa achia twende kwao. Unajua Ramovic kwa mechi za karibuni tangu amejipata habadiliki sana. Kikosi chake kimekuwa ni kile kile, yani Aucho, Mudathiri katikati, Aziz Ki, Pacome, Dube, Mzize, huku Diarra kulia unamuona Kibwana, kushoto Shadrack amerejea, before alikuwa ni Kibabage. Central defenders unamzungumzia Baka na Job. Kwa hiyo unaona kikosi chake kimekuwa ni vile vile na kimekuwa kikicheza kwa utaratibu ule ule. Kwa hiyo sitarajii kubadilika sana kwa sababu ni kikosi ambacho kinampa ushindi. Labda opponent anavyokuja nafikiri ndio anapaswa kupokelewa vile ambavyo anakuja. Yani unapokelewa vile ambavyo unakuja. Kwa hiyo na uzuri washacheza mechi ya kwanza ndio alimpiga yeye mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri atakuwa na namna anataka kureact kwenye mchezo huu. Sidhani kama atabadilika sana kwa sababu wachezaji alionao ndio wale wale na wamekuwa wakiperform kwa kiwango kizuri.
Yanga jana wamemtambulisha Jonathan Ikangalombo, mchezaji mzuri. Wamelamba dume.
Si ndo alipotokea Mpanzu eh? Walikuwa wanacheza na Mpanzu. Winga Mpanzu, winga kama ilivyokuwa kwa Boka na Noma eh?
Timu moja. Ikangalombo.
Ila hatujui nani alikuwa bora upande wa kule, si ndio?
Ndio.
Of course naamini wachezaji wengi wanaotokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asilimia kubwa wana perform kwenye ardhi ya Tanzania, asilimia kubwa. Kwa hiyo sitaki kuamini kama Engineer Hersi na wenzake watakuwa wamefanya uchaguzi sio sahihi. Ingawa kwa walivyokuwa wakicheza pamoja Mpanzu na Jonathan, Mpanzu alikuwa anaonekana kuwa ni hatari zaidi kwenye flanks ambayo alikuwa anacheza, lakini kule ilikuwa ni AS Vita, hii ni Yanga. Inawezekana akaja akaoperate tofauti na akawa bora zaidi. Na Yanga wakapata kilicho bora, ingawa nimemuona ni mchezaji ambaye ana kasi zaidi, ni kama wamemleta Kisinda mwingine, Tuisila Kisinda.
Kisinda.
Yani ukitazama ile kasi ilionayo, yani unapata marejeo ya Tuisila Kisinda alivyokuwa na kasi. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kasi, na kwa mpira wa Yanga ambao unahitaji gusa uachie uende kwao, tafsiri yake inahitaji mchezaji mwenye kasi. Kwa hiyo Jonathan ana kasi hiyo na 1v1 ni mzuri sana kumkabili ama anapokutana na defenders, ni mjanja, ana uwezo wa kuhadaa mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo Yanga wamepata kasi, yani waliomzoea Kisinda amerejea tena kwa version nyingine.
Amerejea kwa namna tofauti.
Sema wewe uje usije ukaenda caption yako iangalie. Tuisila Kisinda, kasi, nazungumzia kasi. Tuisila alikuwa na kasi ya hatari sana. Muulize Joash Onyango, muulize Joash Onyango.
Kuna SG.
Tuisila ana habari alikuwa anamfanyia mabalaa makubwa sana. Kwa hiyo wakina Zimbo wajiandae, kina Kapombe. Kisinda mwingine amekuja Yanga.
Kisinda mwingine.